Hello guys, welcome back on our YouTube channel. This is Jagem Homes Mombasa, Kenya. Guys, karibuni sana kwa wale ambao wanatutazama popote mlipo, kwa wale wako pande ya Nairobi, Kisumu, Kakamega, Coast Region, upande wa Tanzania, Dubai, Qatar, Oman, Marekani. Kwa wale ambao wanatutazama wakiwa pande ya Nigeria, pande yoyote tu ya nchi yetu ya Kenya na popote mataifa yote ya nje, wale wote mnaotutazama guys, karibuni sana. Please msisahau kusubscribe hapo chini, subscribe, comment and share. Guys, subscribe, comment and share on our YouTube channel Jagem Homes Mombasa, Kenya. Guys, asanteni sana. Leo tuko pande ya Mombasa, Bamburi, Bamburi, Bamburi. Guys, leo ningependa kuwaonyesha one of our three bedroom bungalow on compound kama jinsi mnavyoona. 3 bedroom on compound with a wall fence gate, two master insuite na one common kama jinsi mnavyoona. Tumezunguka around the nyumba. Hiyo ni tanki yetu, hapo ni nyuma ya nyumba. Hiyo ni tanki yetu ya maji, tumechimba borehole water around the clock jinsi mnavyoona. Samahani tumechelewa kuanza kuwaeleza. Hiyo ni tap yetu ya nje, maji tumewekea tap ya nje. Hii place unaweza fua nguo, unaweza osha vyombo kama umetembelewa na wageni, unaweza fanya chochote hapa nyuma ya nyumba. On our one side jinsi mnavyoona tumeweka wall fence, ndio hiyo jinsi mnavyoona. Aha. Nyumba yetu ni nzuri na ni mpya bado jinsi mnavyoona. This is our 3 bedroom bungalow. Bwana nieleze kwa sauti ya upole. Jinsi mnavyoona, that is our gate. Hiyo ndo compound yetu. Nyumba ndio hiyo jinsi mnavyoona, nzuri sana, maridadi kabisa. Nyumba ni nzuri kabisa. Compound yetu ni hiyo, inaweza kunatoshea gari tatu, kunaweza ingia gari tatu jinsi mnavyoona. Wacha tuingie ndani kidogo tuweze kuonyesha ndani jinsi kunavyokaa. Hapo ni place unaweza pumzika, mama na mzee wanaweza pumzika hapo. Hiyo ni gate yetu, then kuna mlango ya mbao, hiyo ni hardwood yenye tumewekea hapo. Aha, ndo tumeingia ndani, mambo inachemka. Hebu kwanza kabla hatujaanza kuongea kuhusu ndani, guys, hebu subscribe, comment and share. Wewe ambao huja subscribe, subscribe, comment and share. Asanteni sana kwa mafans wangu wote, family members, watu wangu wote ambao ni family members, ndugu, dada, maanti, wajomba, wajukuu wote. Hebu subscribe na mcomment hapo chini niwaone. Subscribe and comment. Guys, please msisahau kusubscribe hapo. Samahani kidogo, kuna kitu tulikuwa tunaangalia huko. Subscribe, comment and share.
Subscribe, comment and share. Kama jinsi mnavyoona, this is our kitchen. Tunaingia on our kitchen. Our kitchen ndio hiyo, very spacious, very very spacious jinsi mnavyoona. Hiyo ni our wardrobes, kabati zetu za kitchen jinsi mnavyoona. Acha tuwafungulie ndani muone. Oneni, ndio hiyo mambo, ndio hiyo mambo ni vulai hapa, mambo ni moto moto kabisa.
Mambo ni shwari.
Ehe, jinsi mnavyoona kabisa, ndio hiyo vijiko, masahani,
Nyumba iko top notch. Makabati za vijiko, masahani, yani storage iko,
full packed. Hiyo ni mlango wetu ya jiko ya kutoka kwa nyuma,
and it's an open kitchen.
Open kitchen, unaweza panga panga masahani hapo jinsi mnavyoona
Nowadays tunaita English kitchen.
kabisa kabisa kabisa.
English
Kitchen hapo juu unaweka masahani, vijiko hapo, unaweza osha
unaosha vyombo with a sea view.
vyombo kabisa kabisa, unaweza osha hapo na ukarinse the other side.
Kwanza we have that double sink.
Ishe, mambo ndio hiyo, mambo ndio mambo
Yaani nyumba imefurnishiwa kisasa.
kabisa kabisa
Storage iko top notch.
kabisa.
Ukiangalia sitting room, top notch.
Aha,
Kitchen, top notch.
our store ndio hiyo, unaweza weka store, unaweza weka vitu zako hapo ndani.
That is pantry.
Ehe, pantry, okay.
Nowadays tunaita pantry. You can put there your washing machine ama laundry room.
Ehe.
Yani
Haya, this is our first toilet. Sink yetu ndio hiyo, kabla tuingie chooni. This is our common, hii ya watu wote, wageni nini, Common toilet jinsi mnavyoona, mambo iko sawa kabisa.
this is a common toilet.
Shower iko, unaweza keti hapo ukipupua meno zako hapo, mambo iko sawa. This is our first bedroom ambayo hii sasa itakuwa ya mfanyikazi wa nyumba na watoto wataketi hapo ndani kidogo.
Na watoto.
Ehe, ama hata ukipata wageni, sliding windows zetu ndio hizo.
Tuko na mpaka gypsum, msisahau.
Gypsum ndio hiyo, our fan, kabati yetu ndio hiyo. Aha, mambo inazidi kuchemka pande hii ya Mombasa. Kabati zetu ndio hizo hapo juu, unaweza panga panga vyombo. Ehe. Okay, hebu wafungulie kidogo waone ndani.
Storage ya kabati pia si mbaya kama wewe ni mwanamke unaelewa.
Mambo vulai. Haya, tunatoka sasa. Let's go to our second bedroom which is master insuite. Jinsi mnavyoingia, ukiingia dadadada.
Sasa hii ndio bedroom ya mama na baba.
Ehe, our sink ndo hiyo, na hapo unaweza pupu kidogo. Maji ndo hiyo, wasiseme kuwa maji hakuna.
Maji iko kwa wingi.
Aha, ndo hiyo.
Toilet bowl ndio hiyo hapo.
Hebu flash hapo kidogo, hiyo inaenda baharini direct.
Yaani na bedroom nini bathroom na choo pia size yake si mbaya.
Bathroom ni kubwa kubwa, wanaweza oga hata watu tano hapo ndani.
Ah, no, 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 this is a couple's bathroom.
Oh, wow, okay.
We only need mama na daddy waki.
Maji ndo hiyo wakilala. So shower ndio hiyo baba mama, jinsi mnavyoona. Aha, hebu niwaonyeshe view ya nje kwanza kabla tujaendelea huko ndani. Unaona this is our parking jinsi mnavyoona. Unaona nyumba tu venye imekaa. Imagine wewe uko hapo baba, mama na watoto, your own family, ama ununulie wazazi.
A very nice house.
Ish. Unaonaje hiyo nyumba?
Nyumba nzuri ni kabungalow ama?
This is a 3 bedroom on compound bungalow. Two master insuite, remember? Unakumbuka? Nilikuambia hivyo tangu day one.
Two master ensuite.
Hapa mnaweza kupumzika mkikunywa chai ya asubuhi,
Hata siku hata jioni.
jioni.
Hata kama mmeshachoka kuketi ndani kama familia, you just go there outside.
Hebu jirani, ona jirani pia amejenga kama maisonette huko. Ona, hebu ona. Ish.
Environment top notch.
Ish. Ish. Alafu kumbuka hapa nje nataka tuwekee cabro.
Very nice.
Aya, this is our sitting room sasa. Hapa ndo unaketi mkipiga story, mkiangalia TV. Then kuna dining nitawaonyesha. This is our sitting room. Hebu waonyeshe kidogo. Then tuko na sliding windows hapo, ni kubwa sana. Aya, kabla twende huko, hebu view vizuri wapate kuona. Ehe, our dining ndo hiyo.
Wow.
Eish, mambo ni mburungenge.
Ai.
Hey, jinsi unavyoona wafando hiyo inatembea vizuri sana.
Msisahau tuko na gypsum.
Ehe, thank you. Our sink ndo ile ya dining, unaweza osha mkono ukikula. Hii ndo mlango yetu ya kuingia to sitting room. Dirisha zetu ndo hizo. Bwana nieleze.
Kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Sauti ninayo, nishike mkono kidogo.
I will, mama, hata usijali. This is our ehe, unaona hapa ndo utakuwa unapanga panga masahani. Hiyo ni dining yetu sasa, tukingoja chakula, pilau na biriani hapo. Kumbuka tuko pwani na mambo ya pwani unajua.
Ukipika pale mahamri zako, unapiga story huku bado wapiga umbea.
Ah,
Umbea haukatiki wala kazi za jikoni pia hazikatiki.
Ehe, okay.
Mm?
Yeah.
Chaguo ni lako, utataka nyumba ama utaki.
Hiyo ndo ile common yenye tuliwaambia ya wageni from the sitting room ndo Jagem Homes.
This is the common toilet from the sitting room.
Aki guys, asanteni sana kwa wale ambao wamezidi kutusupport kwa njia moja ama nyingine. Thank you guys, endeleeni kutusupport, endeleeni hivyo hivyo.
And this is
Jagem Homes Mombasa, Kenya.
Mombasa, Kenya.
Ha.
Thank you.
No, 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 hebu wapatie namba ya simu hapo, wapatie namba ya simu.
You can call us on 07
05 00
161 9.
Okay, thank you, but bado acha tuonyeshe onyeshe hapa kidogo. Hebu tuonyeshe, nataka tuingie kule ndani tuonyeshe hizi zile master insuite. Kwanza hebu turudi kitchen hapa. This is our kitchen venye tulioeleza. Hebu tuonyeshe tu kwa haraka tu kwa juu juu. Sawa? Ingawaje tushaonyesha. Bwana nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu
Zikuelewe
rudia rudia,
kama vile kwa mtoto
nisisahau.
neno lako. Bwana nieleze kwa sauti ya upole. That is double sink. Yaani huku unaosha huku unakamua, hakuna kuteseka yani. Ukitaka kuteseka ni wewe. That is storage. Kumbuka tuko na mpaka pantry. So hapo ni kwa kuweka tu vyombo. Pantry room, you can put your shopping, you can put your washing machine. You can, yani hakuna kuteseka, storage iko top notch. You can see that is the pantry. Bado wanataka kuweka cabinets za kuweka chakula. Ukifanya shopping yako hauteseki.
So hii ndio ile bedroom ya watoto na mfanyikazi,
That is the bedroom ya watoto ama ya mfanyakazi kama una watoto, that is
wageni pia wakikutembelea. Yeah, it's a 3 bedroom. Acha tuende tuonyeshe another master insuite. Acha tuende tuonyeshe hizi room mbili. Rudia rudia.
Niambie.
Guys, tumeingia. This is our another master insuite jinsi mnavyoona. Ehe, tukiingia hivyo tunaingia. Remember tuko na two windows, madirisha ni mbili jinsi mnavyoona.
Na hata pia kuna gypsum kwa room ya watoto
Gypsum pia iko.
na room ya wageni kuna gypsum. That is cabinet.
Aya, hizo ndo kabati zetu. Alafu kuna choo
Cabinet ni kubwa, usisahau.
kubwa sana mama,
Storage ya kuweka manguo top notch.
iko tumeisoti kabisa
Yaani mambo iko vulai.
kabisa. Acha tuingize, naona hapo tumewekea paka kioo ya kujiangalia.
That is Jagem Homes Mombasa.
Kenya. Ehe, makabati ndio hiyo, unaweza weka belt nini, unaweza panga panga manguo ya mzee hapo kidogo.
Na mafuta mafuta. Njoo ni Mombasa, lazima ujispray spray kiasi. Ehe.
Kabati yetu ni kubwa eh.
Kabati ni kubwa pia, usione hivyo.
Acha tuonyeshe choo sasa. Hebu funga hii tuonyeshe choo eh.
Jagem Homes. Hii bedroom ina choo ama is it a master insuite?
Iko na choo, tutaonyesha. Master insuite tutaonyesha, si ndo mlango ndio ule tunaenda hapo, ndio hii sasa dada. Hii ni choo, unaweza keti hapo ukifanya mambo yako.
Kioo tumewawekea, shower iko kwa haraka tu juu tumechelewa. Shower iko, choo ni kubwa sana, mnaweza ingia mkaoga wawili. Maji iko ni mengi sana. Aha, jinsi mnavyoona maji inatoka paka kwa shower juu, shower iko pia. Aha, kwa haraka tu, acha tutoke tu kwa haraka haraka tu juu tumechelewa sana. Shower yetu ndio hiyo, jinsi mnavyoona. Hii nyumba ni mpya, newly built.
Still bado kuna tunaendelea kutengeneza. So you can reach us on 0705 161 1009 or 0739 14 20 56. 46 and 56.
2056, hiyo ni Airtel number.
That is Airtel number. Jagem Homes Mombasa, Kenya. Kwa mtandao utatupata kama Jagem Homes Mombasa Kenya on TikTok, Jagem Homes Mombasa Kenya on Instagram. On Facebook utatupata kama Joseph Jagem.
This is our bedroom yetu ya mwisho. Ukiingia maji ni hayo. Kuna kasinka, ukishaingia tu kwa mlango.
Usafi muhimu.
Haya, hiyo ndio choo yetu.
Nimekuonyesha tu mnaweza ingia wawili wawili.
Kabisa.
Mnaweza ingia wawili wawili, mama na baba.
Unaona venye ni Kabisa, ona venye ni kubwa.
Yani we have considered space.
Kabisa, kipaumbele.
Bedroom, madirisha, top notch. Unajua siku hizi nyumba bila madirisha si nyumba. We need those big big windows.
Exactly.
Mwana, msisahau tumewekea nini? Tumewekea nini? Gypsum.
Ehe. Kabati yetu ndio hiyo. Unaonaje hiyo kabati?
Kabati iko full.
Wardrobes. Ish.
Yani si ati tuna bana bana, we are not bannering. Yeah? Tumekuwekea ni wewe sasa ununue nguo.
Kabisa kabisa kabisa.
Tumekupatia storage ni wewe sasa nguo ununue.
Kabisa.
Si tunakuona na nguo moja kila siku. Sasa ni wewe ununue nguo, yani ujikaze ununue nguo, maanake tukipata nguo moja kwa shelf moja tutakuuliza mbona hujanunua nguo? Nafasi ingekuwa ndogo ungesema oh, tumebana oh. Sasa tumekupa storage. Ni wewe sasa utatupatia mashtaka kwa nini hujanunua nguo.
Kabisa kabisa. Waambie wasisahau kusubscribe hapo chini.
Don't forget to subscribe. It is Jagem Homes Mombasa, Kenya.
Kenya.
You can reach us on 0705161009. In all our platforms, we are called Jagem Homes Mombasa, Kenya. Except Facebook, tunajiita Joseph Jagem. Ukiona mwingine,
Tapeli.
Haya.
Kabisa kabisa.
Karibuni. Don't forget to subscribe, share and like.
And like, kumbuka ofisi zetu tunapatikana pande ya Mombasa, Kenya.
Kenya.
Ukifika tu Mombasa tafuta Jagem Homes. Ukitafuta mwingine ni tapeli. But tafuta Jagem Homes. Remember, hii nyumba tujawaambia bei by the way. Hii nyumba, this is newly built, 3 bedroom on compound, 2 master insuite, ambayo tunauza at 10.5 million. 10
10.5 M.
million. Mortgage tunakubali. So kwa wale ambao maybe wako mataifa ya nje wangependa kuwa na nyumba pande ya Mombasa wanapofika Kenya, kumbuka kuna watu wengi wanapenda kukimbilia apartments. Sawa, apartments ni nzuri, but kumbuka in case of anything ikifanyika, huna nyumba hapo. But hii nyumba hata ikianguka bado uko na ardhi. So msisahau kutufollow jinsi mlivyoambiwa hapo in all our platforms. Msisahau kutufollow. Asanteni sana na Mungu
awabariki.
Awabariki.